Mtazamaji wa Umoja TV, karibu tuangazie habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Mimi ni Esau Gorin. Kufuatia kuwepo kwa changamoto za upatikanaji wa vitambulisho vya taifa mkoani Morogoro, Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemtaka mkurugenzi mkuu wa NIDA Daktari Arnold Kihaule kufika mkoani humo hii leo ili kutatua changamoto hiyo. Edna Lamek yuko na undani wa taarifa hiyo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemtaka mkurugenzi mkuu wa NIDA kufika mapema mkoani Morogoro ili kuweza kuhakikisha wananchi wa mkoa huo wanasajiliwa laini zao kwa alama za vidole kwa kuwa walio wengi mkoani humo hawajasajiliwa. Aidha, rais amemtaka mkurugenzi huyo pia kumpatia tathmini ya zoezi zima linaloendelea nchi nzima.
Sasa nisikilize mkurugenzi. Uko wapi? Uko Dar es Salaam? Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usovu tatizo hili la NIDA. Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku tatu. Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote. Na mlifanye hili zoezi haraka ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu na zoezi hili linaenda polepole. Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa. Na hili liwe pia kwa Tanzania nzima. Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu. Umenielewa bana? Uje ukae hapa hata siku tatu. Kazi yako haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu anayehusika na NIDA Dr. Kihaule atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku tatu.
Rais Magufuli ameyasema hayo akiwa mkoani Morogoro wakati akiwa njiani kuelekea mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Edna Lamek, Umoja TV.
Asante sana mwenzangu Edna Lamek. Mahakama imeridhia ombi la kutowafutia dhamana mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Kawe Halima Mdee pamoja na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Rebecca Mkisi yuko na undani wa taarifa hiyo.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba leo Jumatano Novemba 20 imetoa uamuzi kuhusu maombi ya Jamhuri ya kutaka washtakiwa hao wafutiwe dhamana kwa kushindwa kufika mahakamani Novemba 15 mwaka huu. Hakimu Simba amesema alifanya makusudi na kwamba hatua ya kujisalimisha polisi ni uoga wa jambo ambalo lingewatokea, na kutokana na hali hiyo amesema kuwa mahakama imewaachia kwa dhamana zao za awali na kuwataka wafuate masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili. Katika kesi ya msingi, washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Februari mosi na Februari 16 mwaka huu, Mbowe na wenzake wakiwa Kinondoni, Dar es Salaam, kwa pamoja walikula njama na wengine ambao hawapo mahakamani ya kutenda kosa la jinai ikiwemo kuendelea na mkusanyiko isivyo halali na kusababisha chuki na uchochezi. Rebecca Mkisi, Umoja TV.
Kutokana na matarajio ya uwepo wa mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo ya kanda ya nyanda za juu kusini, halmashauri ya jiji la Mbeya imewataka wananchi wanaoishi mabondeni kuanza kuhama maeneo yao ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Na hii ni taarifa yake Praxeda Mbulu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya James Kasusura ameiambia Umoja TV kuwa ni vyema wananchi wanaoishi mabondeni wakachukua tahadhari hiyo, kwani mara zote kinga huwa bora kuliko tiba.
Watabiri wa hali ya hewa tayari walitoa tahadhari kwamba kunaweza kukawepo na Mabadiliko ya mvua, mvua zikaja ambazo sio zile ambazo tumezizoea, zikaja nyingi zaidi ya kiwango ambacho tumekizoea. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wetu kwamba waendelee kuwa na tahadhari, hasa wanapoona mawingu, wanapoona mvua inaanza kunyesha, wote tuchukue tahadhari. Kwa kweli tuwe makini, mvua za mwaka huu zinaweza zikawa mbaya na zinaweza zikawa na madhara zaidi.
Hivi karibuni watu 8 walipoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua katika kata ya Mwansanga na Mwakibete, ambapo daraja linalounganisha kata hizo lilibomoka.
Mtazamaji, kwingineko, mashindano ya wavuvi wa samaki aina ya jodari wanaotajwa kuwepo kwa wingi nchini Tanzania yanatajwa kwamba yatainua na kuipa heshima sekta ya uvuvi, huku wavuvi wakiomba serikali kuendelea kutengeneza mazingira rafiki kwao ili kukuza sekta hiyo. Kwa mujibu wa Hujeje Mamboleo ambaye ni katibu wa wavuvi wadogo wa Msasani, amesema tarajio ni kuungana na dunia kuadhimisha siku ya mvuvi duniani.
Tarajio letu kubwa zaidi ni kuionyesha dunia kwamba na sisi tumeshiriki katika siku ya mvuvi duniani. Hili kwetu sisi ni neno kubwa sana tunalipokea, na hasa ukizingatia kwamba viongozi wetu wa kiserikali wanatutembelea na wanazindua mashindano haya. Kama leo tulikuwa na meya wa manispaa ya Kinondoni ambaye ndio amekata utepe kwa kuruhusu wavuvi waende baharini kuvua. Ni matumaini yetu kwamba siku ya mwisho zawadi mbalimbali zitatolewa kwa wavuvi, na pia mashindano haya mwakani yanaweza yakafanyika Mtwara au yakafanyika Pemba au yakafanyika Tanga, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kwa kila mwaka. Huo ndio utaratibu na hizo ndio misingi zaidi ya sherehe hizi za siku ya mvuvi duniani.
Mtazamaji wa Umoja TV, unaendelea kuangalia matukio na habari mbalimbali ambazo zimejiri kwa siku nzima hii ya leo. Kabla tujaangazia matukio yaliyojiri katika upande wa mataifa mbalimbali, nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Umoja TV. Na sasa tuungane na mwenzangu Rebecca Mkisi aliye na undani wa habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo katika mataifa mbalimbali.
Karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali na tunaanzia nchini Kenya. Mwanasheria mkuu wa zamani wa Kenya Amos Wako amepinga vikali hatua ya Marekani ya kumwekea marufuku ya usafiri yeye na familia yake nchini humo. Bwana Wako amesema hatua ya hivi punde ya Marekani dhidi yake ni kufufua kesi ya zamani ambayo haelewi lengo lake ni nini. Amesema sababu ya yeye kuwekewa marufuku ya usafiri mara ya kwanza na hivi sasa ilikuwa ni kuhusishwa kwake na visa vya ufisadi na kwamba vyote vinatokana na kazi yake ya zamani kama mwanasheria mkuu. Aidha, Bwana Wako amesema kuwa haelewi kwa nini anawekewa vikwazo vipya wakati kuna marufuku inayohusiana na suala hilo tangu miaka 10 iliyopita. Mwanasheria huyo mkuu wa zamani sasa anataka Marekani itoe ushahidi unaomhusisha na ufisadi. Hii ni mara ya pili mamlaka nchini Marekani imempiga marufuku Amos Wako kwa kudai kuwa anajihusisha pakubwa na ufisadi. Kulingana na waziri wa masuala ya kigeni nchini Marekani Mike Pompeo, marufuku hiyo ni kwa sababu ya Wako kuhusishwa na ulaji rushwa na ufisadi. Hata hivyo, taarifa hiyo haijaeleza waziwazi ni vitendo gani vya rushwa alivyohusika navyo. Tukielekea nchini Iran, tunaarifiwa kuwa watu kadhaa huenda wakawa wamepoteza maisha nchini Iran tangu siku ya Ijumaa wakati wa maandamano ya kupinga kupanda kwa gharama za mafuta ya petroli. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya haki za binadamu amewataka maafisa usalama kutotumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo kufyatua risasi, na ametaka mtandao wa internet urejeshwe. Shirika la Amnesty International limesema limepokea ripoti za kuaminika kuwa waandamanaji 106 katika miji 21 wamepoteza maisha na haijulikani hali ikoje hadi hivi sasa kwa sababu ya kufungwa kwa huduma ya intaneti kulikoanza Jumamosi jioni, lakini maandamano yanaendelea kufanyika katika miji kadhaa mikubwa na midogo. Maandamano yalianza siku ya Ijumaa baada ya serikali kutangaza kupanda kwa gharama za petroli kwa asilimia 50 hadi kufikia riali 15,000 kwa lita moja na kuwa madereva watapaswa kununua lita 60 kila mwezi kabla ya gharama kupanda kufikia riali 30,000.
Rais Hassan Rouhani amesema serikali inafanya hivyo kwa faida ya umma na kuwa fedha zitakazopatikana zitapelekwa kwa raia walio na uhitaji. Hata hivyo, uamuzi ulifikiwa huku kukiwa na ghadhabu kubwa nchini humo ambapo uchumi tayari unayumba kutokana na vikwazo vya Marekani vilivyowekwa mwaka jana pale Rais Donald Trump alipoachana na mkataba wa nyuklia wa Iran. Na Ujerumani, tunaelezwa kuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel amehimiza hatua ya kutambua fursa na pia changamoto zilizopo barani Afrika, hivyo kuimarisha uwekezaji katika nchi hizo. Mkutano wa kilele cha uwekezaji wa nchi zilizoendelea kiviwanda na zinazoinuka za kundi la G20 ulioangazia wafanyabiashara wa Kijerumani wanaowekeza katika nchi za Afrika zilizopo kwenye mpango unaofahamika kama Compact with Africa uliofanyika leo jijini Berlin chini ya uongozi wa kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Mkutano huo wa tatu wa kilele unaoleta nchi 12 za Afrika ambao ni mwanachama wa Compact with Africa umewaleta pamoja marais na viongozi mbalimbali kutoka nchi hizo 12 ambazo ni Benin, Burkina Faso, Ivory Coast, Misri, Ethiopia, Ghana, Guinea, Morocco, Rwanda, Senegal, Tunisia na Togo. Mpango huo wa Compact with Africa na nchi hizo 12 ulianzishwa na Ujerumani wakati nchi hiyo ilipochukua urais wa kundi la G20 mwaka 2017 kama njia ya kutambua fursa na pia changamoto zilizopo barani Afrika, hivyo kuhamasisha uwekezaji katika nchi hizo kutoka Ujerumani na nchi za G20 kwa ujumla. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameeleza ni kwa nini Ujerumani ilihamasisha mpango huo katika G20. Rebecca Mkisi, Umoja TV.
Naam, asante sana mwenzangu Rebecca Mkisi. Na sasa ni katika michezo. Rasmi Jose Mourinho amekuwa kocha mpya wa Tottenham licha ya kuwa mwaka 2015 aliwahi kusikika akisema kuwa kamwe hatakuwa mwalimu wa timu hiyo kutokana na heshima ya waajiri wake wa zamani klabu ya Chelsea. Muhidin Baraka yuko na undani wa taarifa hiyo.
Mreno huyo ambaye amewahi kuifundisha Chelsea na kuipatia mataji mawili hatimaye amechaguliwa kuwa kocha mpya wa wapinzani hao wa London hapo jana siku ya Jumanne kufuatia kufukuzwa kazi kwa Mauricio Pochettino. Wakati wa fainali ya Ligi Cup mwaka 2015, Chelsea ikikabili Tottenham kwenye dimba la Wembley, Mourinho alisema amekuwa akihitajiwa mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy ili kuyabeba majukumu ya White Hart Lane mwezi Septemba 2007. Na ndipo Mourinho alisema 2015 kwamba kamwe hatakuja kuwa kocha wa Tottenham. Hii ni kutokana na hisia zake kwa Chelsea. Lakini pia ameafikiana na Chelsea kwamba hatakuja kufundisha klabu nyingine za Uingereza kwa miaka miwili ijayo baada ya kuja kuachana na The Blues. Alipoulizwa kuwa aliwahi kuhitajiwa na Spurs mwaka 2007, Mourinho alisema ni kweli, ni kweli, lakini sikwenda wala sikuwa na klabu nyingine hapa Uingereza kwa muda wa miaka miwili. Sikuchukua kazi yoyote kwa sababu ya kuwapenda mashabiki wa Chelsea. Mourinho ameipatia Chelsea mataji matatu ya Premier League, FA Cup na matatu ya League Cups. Nikiripoti mkusanyiko wa matukio, jina langu naitwa Muhidini Baraka wa Umoja TV.
Asante sana mtazamaji wa Umoja TV kwa kufuatilia habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa na katika michezo. Jina langu ni Esau Gorin, uwe na siku njema.